Haya, rudisha chupi pale. Wewe chupi unachukua ya nini? Sinaongea na wewe mama eh.
We koma we.
Koma mwenyewe nitakupiga kibao takatifu sasa hivi. Rudisha chupi mama, chukua na kwenda kwa machongo na niambia koma. Hebu rudisha kibao ndani bana wewe.
Kuna nini tena hapa?
Sio nini? Kuwa makini dada yangu. Utafeli sehemu ndogo. Huyu kachukua chupi atakuondoka nayo. Atakwenda naye wapi? Unakuja bonga moja. Alafu wewe leo umenikutana majini yangu umetulia, wewe ningekupelekea moto mchana mchana. Peleka chupi pale pale, rudisha.
We mama wewe. Nguo yangu ya ndani umeichukua ya kazi gani? Eh?
Dadangu, kuwa makini, kuwa take care. Usijifanye mtoto mdogo, ni mtu mzima na kutegemea. Sawa? Hivi vitu kuwekaeka hivi wazi, afu nguo za ndani kutakuja kukutokea puani na utakuja kuteseka. Sio ufulie ndani. Na haya hapa ndo nilikuwa nimeyakataa mimi. Unyanyasaji kama una, ndo maana nikaenda kujifunza chuo kule cha uchawi ili niujue uchawi vizuri ili tushindane. Umeona kaondoka huyo mama huyu? Je, mimi ningekuwa sipo hapa angechukua. Kuwa makini dadangu katika hilo. Alafu nimekuja hapa kwa tahadhari. Nimekuja hapa kwa nafsi yangu kustuliwa. We ni dada yangu na ndo dada yangu wa pekee, hakuna mtu mwingine ninayemtegemea, ninayempenda, ninayemthamini, ninayemfikiria ni wewe. Nimerudi kwa sababu hivi. Nilivyokuja kuchukua ule mzigo, ule uliouokota, zile ule unga sina dagaa dagaa, nilivyorudisha kule, mimi nilikuja na nguo hapa sio kama hizi, nilikuja na nguo zile nyekundu na nyeupe. Lile kosa kumbe mimi nilikuwa sijui na wewe umeniona. Kwa hiyo wewe tayari umeshajazwa kwenye mfumo wa kuuliwa.
Hivi unakisikia unachokiongea kweli wewe? Eh? Kuuliwa? Wewe. Hivi unajua kama mimi dadako na ndo dada yako ambaye yani unanitegemea. Huna dada yako mwingine hapa. Hivi una akili kweli wewe?
Nisikilize, usiwe mbishi na sina muda kukaa kuongea. Matatizo yametokea hapa umeyaona hapa. Na sasa unataka kujitia mbishi mbishi. Sasa hivi huu ni usembe, usembe original. Kamata. Hiki ni kibuyu kwa macho yako wewe, lakini kwangu hii ni mawasiliano, ni simu. Sasa basi, ukijihisi tofauti, yaani ukijiona una hali yoyote ile, hata kama unaingia mwezini, yaani wewe unatakiwa utie usembe, utie humu na uongee maneno haya, Kosovo, Kosovo, one time here, yaani ni dakika 0 bila kuchelewa, niko hapa, shika. Sina muda. Tenda hivyo kama hujatendewa.
Bwana basi. Hapo sielewa wewe nani? Jitu la imani. Wala kuna jitu la imani haipo. Gere, unajua kuna kitu kimoja mimi kinanichanganya. Kinachonichanganya mimi, eh? Mimi nilikuwa najisomea, nimekaa chini na makaratasi ya ile somo lile la mtu kutaka kumuua. Ile somo mimi nalifuatilia sana. Nimekaa pale chini nikawa najisomea, nilikuwa na nani? Jitu la imani. Jitu la imani anajisha. Nimekaa naye chini. Huku kaa chini mara nakuta, mara nimezemia, sijui nimefanyaje. Nazinduka naikuta na michanga, jitu la imani simuoni. Nakuta makaratasi tu huko kwa pembeni. Ashindwa hata kuelewa. Aya, wewe kama mlinzi sasa umelinda linda yeye baada ya mimi kuzima, usalama wangu sio kama nimeuponza.
Kama ilivyo ada, siku zote sikio halilali na njaa. Kwa nilichokisikia kwamba ulipandisha mashetani, na baada ya kupandisha mashetani yule bwana Bayo mweusi alikuja akayatoa.
Da. Principal. Kumbe yule mkewe. Jambo la aibu sana. Lakini kuna haja ya kutafuta mwanamke mwingine. Uzuri kanisamehe japokuwa naona aibu. Sijui kama nitaajiriwa, maana kila siku naona natoa boko tu hapo ofisini. Sijui inakuwaje. Ai! We Mungu. Hey! Mimi ndoto yangu ni kuajiriwa. Au ndoto yangu nyingine ni kuvunja hiki chuo ili niwe mwajiriwa mkuu mimi sasa kama principal. Lakini kila siku natoa boko kwa principal. Je, ataniachia kweli ofisi yake mimi mpaka nilione hilo karatasi ule ndani kwake? Jibu hapana. Okay. Haya, nitajua cha kukifanya tu. Nitajua.
Chuo cha uchawi.
Lecture.
Aje!
Nadhani kwa sasa ndo umepata uweni.
Sasa mashetani mimi napandishaje mashetani? Mimi unataka kunichanganya bwana? Mimi kama unavyojua mimi sitaki habari hizo. Sasa mimi nimekuja kusomea uchawi, unaita ushirikina. Unaelewa vizuri? Ushirikina wangu mimi kama unavyojua. Tukiwa kwenye somo darasani kule, ile somo la kuua mimi ndo naling'ang'ania. Kwamba nikopeshe jelo una na kupopotoa. Lazima 2000 utaki au ile mundu pangani. Hicho ndio ninachokitaka mimi. Hicho kinapata nianze kusomea sijui nifanyaje. Wewe unapandishaje mashetani? Acha kunichanganya.
Sasa kama sio mashetani itakuwa hizo bangi ulizozivuta wakati umekaa na lile jitu la imani pale. Yule mtu uliyekaa naye ni mtu anayejulikana chuo kizima kwa yeye ni mvuta SK, na wewe kichwa chako kinaonekana sio mzoefu SK. Hapo ulipo bongo shiti tu huiwezi. Haya, ukichanganya hiyo SK na pombe ndio kitu kama hicho kinachotokea. Unaweza kusema mashetani, kumbe la, sio mashetani, bangi. Acha. Unapojipa vitu vingi vingi vya kutumia kama starehe vitakuchanganya. Jipe nafasi, kwa sababu maisha ni marathon, sio mbio fupi hata siku moja.
Mimi sijavuta bangi na mimi sivuti bangi. Na hamna kitu sikipendi mimi kama bangi. Ila ngoja. Wewe mimi utanichanganya siku wewe. Ngoja mimi nitafute principal. Mimi wewe utanichanganya siku wewe mimi nashauri kuvuta bangi hata siku moja. Hebu niache kwa. Subiria.
Da. Yaani wewe kweli ndio chizi kabisa katika hiki chuo. Haelewi chochote anachoelekezwa. Nitamfundisha, nitamwambia pande katika live yangu. Aombe request kisha mute mic. Itikadi izingatiwe.
Pole na samahani kwa kutoa kwenye usingizi wako, ila najiuliza umeupata saa ngapi wa usingizi, maana nimekuona si muda mrefu hapo umetoka kukaa.
Unajua nikwambie mimi mwenzako nina mshono. Ukizingatia na hizi mvua mvua hizi nyuzi zinakuwa zinajivuta. Ukinishtua inaweza katika nyuzi ngandang. Alafu mwisho wa siku mshono wangu wa uzazi ukaleta shida. Mbona umenishtua kiasi hicho?
Lecture, mimi nimekuja nataka kuongea na wewe.
Na mbona ndegezea macho Sinko? Haya, zungumza.
Ni ngumu kwa mwanamke kueleza hisia zake, lakini mimi nataka tuongee kitu, ila usinifikirie vibaya.
Mie nikuchukulia vibaya kuzungumzia masuala ya mahusiano? Alafu kuniambia mie wewe kuwa be free. Mie ni single father na mtoto mmoja tu anaitwa Haksam, lakini ukiachana na mtoto mama yake siko naye. Wewe unaweza kawa ndo mama yake, kwa hiyo kuwa free. Yaani usifikirie kwamba eti nitakukataa. Mimi sijawahi kukataa kitu kizuri kama wewe, kwa sababu mdomo wako naangalia kabisa. Ukipewa pipi ya kijiti wewe unanyonya chapu, utamu wote unaisha kwenye pipi. Kwa nini sikupe nafasi? Haya, mwagika mwagika, ongea, nipo free.
Lecture, sio kuhusu wewe. Kuna mtu namlenga hapa. Mimi nataka unisaidie kuongea na principal.
Mara kadhaa nimemuelezea hisia zangu lakini hanielewi. Sasa nilivyoona wewe na yeye mna ukaribu, nikahisi kwangu itakuwa njia rahisi sana kukutumia wewe ili uzifikishe hisia zangu kwake. Namhitaji sana.
Sinko. Hivi nikuulize swali. Unapomuona principal na Stizo wamekosana nini sura zao? Sura kama unarudi nyuma, wewe umempendea nini yule? Ikiwa mie single father, sina mwanamke yoyote katika ulimwengu huu, katika dunia hii. Unaweza ukawa na mie na maisha mengine yakaenda, lakini unang'ang'ania principal principal. Huyo principal atakusaidia nini? Kuna wengine wanawake zao, kuna wengine wanawake lakini bado wana siri. Sasa usije ukaingia katika swala la ugomvi ukagombana na watu. Wapo kwenye ndoa zao. Sitaki kukwambia kama wanani mkewe yuko wapi. Sitaki kutafuta matatizo. Maana hapa nipo kwenye matatizo. Lakini angalia, hebu niangalie mimi Professor J. Kwa mbali unampata Vivan. Tunda, jamani tunda, tunda. Nalimenya fenesi tunda, nyimbo yake mpya Livan. Angalia sura yake pale anapouza matunda. Niambie tumekosana nini?
Wenjo. Wenjo.
Abe?
Umeanza lini na kwa muda gani kiburi kimeanza? Na kuita toka kule na umenipita bila kunisalimia. Maana ulikuwa unisikii, maana ulikuwa unioni, ama ulikuwa usikii mtu anakuita.
Anko, unakumbuka ile siku ile nilikuona kule? Ukaniambia hivi nikikuona nisikusalimie wala nisikuulize. Ndio maana leo nimepita hapa sijakusalimia wala nini. Ah, basi shikamoo.
Koma wewe mtoto wewe. Umepata lini migoko wewe kifadulo? Eh? Basi shikamoo. Unamwamkia nani kama hivyo? Mimi mjomba wako ni mama japo wa kiume. Au unanidharau kwa sababu kapuku? Eh? Nisikilize wewe. Mama yako angelikuwa yuko hai, mie ndo ningemiliki mchezo, ningekulea wewe. Au umetoka wapi uko pegu kama hivyo?
Ah, nimetoka huko kucheza.
Mambo. Haya, changanya ngwala miguu, kavae viatu. Utapata funza safula.
Nisikilize. Mimi naweza kufanya, lakini lazima nikushauri. Ushauri wangu kama kwa ushauri wangu, lakini kama inawezekana bora ungetembea na yule kaka man. Yule alimba kama noma na iwe noma, zikubali leo nda revenge. Mimi kama no, yule atakusaidia kwa sababu anauza chips kulasini. Sasa huyu hapa atakuja kukuumiza kwa sababu alafu mwisho wa siku ana mpango na wewe. Ushaelewa? Mimi nakusihi tu. Haya sawa. Nakuona kama unakasirika nikikusii. Baada ya kukusaidia sasa kwa huyu unayemtaka, mimi nanufaika na nini?
Lecture kuhusu muonekano huo niachie mimi. Na swala ambalo ulikuwa umelibakisha ni hilo tu. Mimi mama yangu kila mwisho wa muhula huwa ananitumia pesa ya matumizi. Sasa katika hiyo pesa nitatoa 100,000. Nitakupatia kama malipo yako.
Kwa hiyo kwa akili zako wewe unaona mimi kama vile labda nina shida sana na 100,000, si ndio? Mie mshahara wangu hapa field ninapofanya kazi 250,000. Sikuwahi kumsanua mwanafunzi yoyote, ndo kwanza wewe nakusanua. 250,000 kuna laki ngapi hapo? Nisikilize. Mi kuna kitu nakitaka. Umeelewa? Kinaitwa kisignificant figure. Kidecimal place significant figure kuna kinajiunganisha pale, tunapata mathematics iliyokuwa sawa sawa. Significant figure upande wa kushoto, decimal place upande wa kulia. Pale katikati mwenyewe unajua.
Upawa, huo mchanga ulioweka kwenye kifuu ni wa nini?
Huu mchanga nina kazi nao, na huu mchanga unaoona hapa ni nyayo za ajuaye. Nahitaji nitimize jambo langu ambalo nalitaka kulifanya.
Lakini huoni kama ni hatari? Usifanye hivyo.
Wewe, nitakupunguza sasa hivi. Mimi sipendi marafiki wazembe wazembe kama wewe. Na nilishakwambia mara kibao hutakiwi kuwa mzembe. Chuo tunachosoma ni cha uchawi na mchawi hatakiwi kuwa mzembe.
Sawa, nimekuelewa.
Vizuri. Angalizo. Hiki nilichokiona hapa na kukisikia Kibaki ndani ya moyo wako. Ukisema na kumaliza.
Lecture, ijue mipaka yako. Nimekuja kueleza hisia zangu kwa mtu ninayempenda. Sikuhitaji wewe, na muhitaji principal hapa.
Haijashindikana. Nimekwambiaje? Ukitaka nikusaidie ili mradi nikaongee na principal. Basi wewe unipe significant figure ama decimal place katikati nipate nundu. Lakini bila ya hivyo siwezi kufanya huo ujinga, ushaelewa? Ondoka zako hapa, sije nikasema unanitaka bure mimi hapa wewe.
Ha? Unanitishia hivyo? Mimi nitawaita wanafunzi wote hapa niwaambie unataka kunibaka.
Aje, aje, aje. Wewe umerogwa. Toka toka basi basi, siwezi kusema kwa mtoto unaniletea shobo lako. Basi toka. Lakini kama utahitaji mimi nipo. Nipe kibampani, alafu mwisho wa siku na mimi nitakupa msaada wangu.
Nitalishughulikia mwenyewe.
Hivi kwa nini nyinyi watu warefu siku zote hamnaga akili?
Kwa hiyo wewe umeniona mimi ndio unaanza kuzungumza hivi. Lengo la kuzungumza hivyo ni?
Mimi nimezungumza hivyo kwa mambo yangu binafsi. Naposoma mimi shule, kuna mtu nasoma naye shule, yani ni refu, siku zote kwenye mtihani anapata zero. Ndio maana nimesema hivyo.
We dogo, huko unapoelekea ni kunidhihaki. Sasa mimi si sawa sana na dada yako tu. Kwanza tulia. Unakumbuka ile siku ile tulipokuwa tunacheza kombolela? Ilikuwa zamu yako kuzinga. Ukatoa mpira ukaeka jiwe. Mtoto watu Bakari kaenda pale kajua mpira kaenda kupiga shuti mpaka kavunjika mguu. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hivi, Bakari mtoto watu anatembelea magongo. Yote kwa ajili yako. Sasa unavyoangalia kati ya mrefu na mfupi nani ana akili?
Nisikilize nikwambie. Kila kitu kinapangwa na mfumo. Angalia Simba na Yanga. Hata mimi natumia mifumo. Usiangalie huu mwili wangu mdogo mdogo, ila nina mambo ya kikubwa.
Jamani, kulikoni? Mbona mnaingia mkuku mkuku bila hodi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Nisikilize baba. Huyu mimi mjomba wangu. Umeshanifahamu vizuri? Yaani jamaa wangu kabisa, yaani mtoto wa dada huyu. Sasa mimi nimemleta hapa kwa sababu aachi mambo yake anayoyafanya. Huyu kuna tukio kafanya, mimi nitakuwa mimi ni mkosi kabisa. Nikaona yeye asinifika, nitakujiua kujinyonga. Eti kisa mapenzi, huyu si mpumbavu huyu. Nikaona nimlete hapa. Bora aje kusomea uchawi. Awe na akili. Kwa sababu akiona uchawi, hata yule aliyomtenda yule anamtengeneza. Atakuwa hatari, ana akili huyu. Wewe sio kwa baba zako, Mzanzibari. Bwege wewe. Hapo utakaa.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kama ilivyo ada, nikuelekeze kitu ndugu yangu. Mwanamke kisha kuona we ni mtumba kukuita special ni ngumu, kwa sababu mapenzi ni kama uyoga. Leo ni mboga, kesho inaweza ikawa sumu. Kitu cha kukuelekeza tu, ukipata nafasi omba request nikupandishe, ila ukipanda usisahau kumute mic. Itikadi izingatiwe. Je, mjomba ana mkoba wote labda alioachiwa na marehemu bibi?
Baba huyu hana mkoba, tunguli wala usinga. Huyu yuko hivi hivi na nguo zake tu vile pale babake atapatia hapa, ataanza A.
Ala. Wallahi, yani unavyoniona hapa nimezunguka bara na pwani, sije kuonana na mtumbishi kama huyu. Hivi wewe mjomba wangu kweli ati au labda marehemu bibi yangu ule alinisingizia babu yangu, baada ya kunisingizia babu yangu ule akazaliwa wewe. Ina maana wewe pengine na mamangu mimi si baba moja. Mbona mbishi? Mbona male mama hakuwa hivyo ati? Yaani mimi labda nikajua wewe wanchukua mimi ule nguu mosi nguu pili wanileta labda katika chuo cha mapenzi. Kwa sababu mimi simetendwa. Labda ningejua mapenzi uzuri kabisa nikajifunza chuoni, basi na mimi nitakuja kuwa kongi kwenye mapenzi, sitotendwa wala nini, na nitakuwa fundi kweli kweli. Bora ukampeleke mimi katika chuo cha mapenzi. Lakini mambo ya shirikia, ushamfahamu uzuri, wala sihitaji mimi.
Nisikilize mjomba, wewe sio una akili za kichizi.
Wapwa zako sio wajomba zako wala baba zako. Mimi na akili wewe nimekuleta hapa na maana yangu. Umeshaona vizuri? Eh bwana, sikiliza. Mimi nimeleta hapa na maana yangu vizuri tu. Kwa sababu huyu akiwa master, grand master, anaweza hata yule alomtenda akamuua. Kwa sababu uchawi hauna ushahidi, hauna ushahidi baba. Hata serikali inakutambuliki. Wewe utasoma hapo utakuwa kwa kila kitu. Wewe. Eh bwana, ofisi ya principal ni uko wapi hapa?
Uzuri umefika sehemu sahihi, ila ninakupa hongera kwa sababu unamtetea mjomba wako. Sijui unanielewa? Ila mlango wa principal ni ule pale ule. Ukiingia ndani unamkuta hapo yupo ofisini kwake. Utaongea naye na mambo yote yatakaa sawa. Ila kama hujanielewa, tuma request, nitakupandisha pia. Ila usisahau kumute mic. Go ahead.
Let's go. Move. Out.
Ifiki pahala bwana tuelewane, wanionea bwana mjomba, hata wala huyo atumia miguu tu kwa huu mwili wako kuniongoza mimi mpaka hapa, ila mimi sitaki hapa.
Twende.
Chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi, chuo cha uchawi,
Jaga jaga. Hivi ni lini utaniambia juu ya mpango wako? Mbona kila siku nikuuliza unaniambia kesho, kesho? Sikuelewi. Au kosa langu juu ya kukwambia mimi hisia zangu? Eh? Umenichukuliaje kwani? Na mpaka nimekwambia hayo yote nakupenda. Hebu naomba unifikirie tena mara nyingine.
Mbona una haraka sana? Usiwe na kipapayo, utulie. Mimi mwenyewe ndio nimekuahidi nitakuelekeza kila kitu, lakini na jambo moja nataka unisaidie. Nataka uende ofisini kwa principal. Najua wewe ndo anakutumia katika kufagia ili kila kitu safi mle ndani. Nataka ukalitafutie kikaratasi kidogo tu kina maandishi mekundu, alafu maandishi yake yapo ya ajabu ajabu, tofauti na haya tunayosoma. Kalilete lile karatasi, ukilileta kwangu kila kitu kitaenda sawa. Ninakupenda na nitazidi kukupenda sana kama utaleta hilo karatasi.
Sawa. Hilo karatasi nalijua na nimeshaliona ndani kwa principal. Nitakuletea. Lakini kabla sijaleta hilo karatasi, naomba unihakikishie kitu kimoja. Niaminishe kwamba utakuwa na mimi na utaniambia juu ya mpango wako, na mimi nikuaminishe wewe kwamba nitakuletea hicho kitu.
Kosovo, wakati unaniomba ruhusa umepewa oda na principal kwa ajili ya kuua. Nilikukubalia na hivi sasa muda umepita. Nielekeze huko ulipoenda pameendaje? Umekamilisha kama inavyohitajika?
Mimi zaidi ya Israeli sio kutekeleza, nimeteketeza, nimekatakata, nimefukia. Aha, mimi sibahatishi, sina mchezo mchafu mimi. Mchezo wangu wote uko sawa, sina lafu. Yaani hapa nasubiria wafunge maturubai na vilio kwa mbali. Yala mwanangu, oh, nilikuwa namtegemea. Alafu sio wazalamu wale, nataka unajua wazalamu wanalia vibaya. Ah, miago. Basi
kama ilivyo ada, sikio halilali na njaa hata siku moja. Ipo hivi, usikate tamaa, maana hata jua kila kukicha linaanza moja na jioni linazama. Nakukubali sana mwanaume Kosovo, jemedali, jembe langu Kosovo mwenyewe. Perfect.
Afande Gede.
Kosovo jenerali, nakupa vyeo na kuongeza nyota 5.
Hiyo ndo shobo sasa unapoelekea huko.
Ah, Kosovo mtu mfupi kama mtoto wa Kongo huyu, anachanganyaga. Mungu kafuata nini huyu?
Kwa hiyo unaniahidi itakuwa siri, utaitoa nje, si ndio?
Yeah, naomba unielekeze kila kitu.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi mpango wangu nikilipata lile karatasi, nataka kukiua hiki chuo. Twende tukafungue wewe na mimi chuo sehemu nyingine mbali na hapa. Mtwara kuna sehemu moja inaitwa Ng'ondo.
Utafungua chuo, utakuwa principal, mimi nitakuwa mkuu wako. Kila kitu kitaenda sawa. Alafu nataka nikupe faida moja. Wewe soma hapa muda wote, umalize, ufanye nini, hautafaidika na kitu chochote, kwa sababu wale wana roho mbaya, walimu na mkuu wa chuo wana roho mbaya. Ukiwazidi wanachokifanya wao ni kukuua. Kwa hiyo hautafaidika chochote. Shirikiana wewe na mimi tufanye hiki, utafaidika, utakuwa vizuri, nitakupenda kama mke wangu.
Sawa, nimekuelewa. Nitakuletea hilo karatasi. Lakini hakikisha huwezi kunigeuka. Ukinigeuka tutaona habari. Nipo tayari kufanya jambo kwa sababu nakupenda na nakuhitaji sana katika maisha yangu.
Mama Chonde, nitaanzia wapi kukugeuka wakati mke wangu? Wewe sikiliza, fanya kila kitu ninachokuambia. Haya mambo yote yatakaa sawa, siwezi kugeuka. Naanzaje? Nenda, watatuona. Nenda kafanya hivyo vitu, mambo yaishe.
Sawa, ngoja nikakuchukulia.
Chuo cha uchawi, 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 chuo cha uchawi.
Vipi, umefikia wapi?
Nimeenda nimemkuta pale. Kuna mambo yake alikuwa anafanya. Lakini nimejaribu kumlagalaga kuongeongea naye. Atatoka baadaye ataniita nikafanya hilo jambo. Na akishaniita ndo nitatekeleza mpango wetu. Mambo yatakuwa safi kabisa.
Ah, sawa. Lakini ndo kama nilivyokusisitiza, uwe makini. Hili jambo liishe. Ninachotaka mimi nikipata kile karatasi natengeneza kombora hapa pote moto jivu tupu. Alafu wewe na mimi tunasepa. Tunaenda kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa uwe makini, utulie, usiwe na kipapa yungu.